Tunasimama kwa ajili ya maombi. Fuatisha ninachokisema. Mimi, taja jina lako, uliyenichagua kwa jina lako toka tumbo la mama yangu, ukanifanya niwepo duniani kwa kusudio lako, ee Mungu, ukitaka nifuate yale yote ambayo Roho wako Mtakatifu aliyafundisha kwa mitume, manabii na watumishi wako, na kufuata kikamilifu maandiko yako, ndipo nitazipokea baraka na rehema ambazo uliapa kuwapa mababu zetu na mabibi zetu katika nchi ile ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Lakini mimi sikuitii vyema sauti ya Roho wako ulionipa, anilinde na kuniongoza katika kila jambo, bali mimi nilifuata akili yangu tu, pasipo kusikia sauti yako Yesu wangu, na kuiruhusu nafsi yangu itawaliwe na anasa za kidunia. Nami sasa nimepata na aibu kwa kuugua na mwili wangu, kwa kukosa nguvu kabisa. Ndio maana leo hii ninajuta dhambi zangu zote mbele yako ee Yesu, na hasa napotazama mwili wako mtakatifu uliotundikwa msalabani, nikiamini kabisa wewe waweza kurejesha tena uzima wangu, wewe waweza kurejesha tena imani yangu, wewe waweza kurejesha tena familia yangu, wewe waweza kurejesha tena watoto wangu, wewe waweza kurejesha tena elimu yangu, wewe waweza kurejesha tena uchumi wangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu, wewe waweza kurejesha tena amani yangu, wewe waweza kurejesha tena afya yangu, wewe waweza kurejesha tena kazi yangu, wewe waweza kurejesha tena ajira yangu, wewe waweza kurejesha tena ustawi wangu, wewe waweza kurejesha tena furaha yangu na kunifanya nistahili kuitwa tena mtoto wako. Ee Yesu wangu, uliyetenda miujiza mingi na kuponya watu wengi, na hasa wale waliokata tamaa. Nami nimekata tamaa, lakini naamini sasa uwepo wako wa kimungu katika maisha yangu. Naamini sasa wewe waweza kutenda miujiza katika maisha yangu, miujiza yako ya kimungu. Ee Bwana, na mahangaiko, lakini si kama mimi nitakavyo kwa akili za kibinadamu, bali mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Amina. Nafanya toba sasa kwa ajili ya mababu zangu na mabibi zangu, yale yote yaliokuwa yamefungwa kwangu, ili baraka zangu zizibwe. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakwenda kuzifungua baraka zangu zote, ninakwenda kufungua malango yangu yote ambayo adui mwovu shetani ameficha au amefunga pasipo mimi kujua. Ninakwenda kufungua baraka hizo zote kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa kunipa mwanga,
kwa kunipa mwanga, kwa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu
kwa kutambua jinsi ya kufungua baraka zangu Zilizonitenganisha na wewe.
zilizonitenganisha na wewe. Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako.
Sasa nastahili kuitwa tena mtoto wako.
Na mimi naahidi mwenyewe,
Na mimi naahidi mwenyewe,
kwa ufahamu wa akili yangu,
kwa ufahamu wa akili yangu, kumkataa shetani na mambo yake yote
kumkataa shetani na mambo yake yote yaliyonifanya maisha kuwa magumu.
Yaliyofanya maisha kuwa magumu.
Nakataa matambiko, mazindiko, maagano yaliyofanywa na wazazi wangu,
Nakataa matambiko, mazindiko, maagano yaliyofanywa na wazazi wangu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu,
upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, au yaliyofanywa na waganga kienyeji
au yaliyofanywa na waganga kienyeji, kwa kuchanja mwili wangu, kwa chale mbalimbali, Kwa kujua na kutokujua.
kwa kuchanja mwili wangu, kwa chale mbalimbali, kwa kujua na kutokujua. Nakataa matambiko haya yote
Nakataa matambiko haya yote
na hata yale yaliyofanyika na waganga kienyeji,
hata yale yaliyofanyika na waganga kienyeji,
na wao kutumia chale hizo
na wao kutumia chale hizo
kama sehemu ya kupitia kwenye mwili wangu.
Kama sehemu ya kupitia kwenye mwili wangu.
Kuanzia sasa, wewe shetani, nakutangazia sasa kwamba mimi si wako tena.
Kuanzia sasa, wewe shetani, nakutangazia sasa Kwamba mimi si wako tena.
Mimi ni mtoto wa Mungu
Mimi ni mtoto wa Mungu na naitwa kwa jina la Yesu, na nakuamuru sasa,
na naitwa kwa jina la Yesu, na nakuamuru sasa, mahali popote pale unaposhikilia mwili wangu
mahali popote pale unaposhikilia mwili wangu, kwa mtindo wa magonjwa, kuanzia nywele zangu, kichwa changu, macho yangu, pua yangu, mdomo wangu,
kwa mtindo wa magonjwa, kuanzia nywele zangu, kichwa changu, macho yangu, pua yangu, mdomo wangu, ulimi wangu, meno yangu, kidevu changu, mashavu yangu,
ulimi wangu, meno yangu, kidevu changu, mashavu yangu, masikio yangu, koo langu, mabega yangu,
masikio yangu, koo langu, mabega yangu, kifua changu, mapafu yangu, moyo wangu, ini langu, kongosho langu, tumbo langu, mbavu zangu, kiuno changu,
kifua changu, mapafu yangu, moyo wangu, ini langu, kongosho langu, tumbo langu, mbavu zangu, kiuno changu,
mikono yangu,
mikono yangu,
figo zangu, uti wa mgongo wangu, mgongo wangu,
figo zangu, uti wa mgongo wangu, mgongo wangu,
magoti yangu, miguu yangu, ngozi yangu, mifupa yangu, au sehemu yote ya mwili wangu,
magoti yangu, miguu yangu, ngozi yangu, mifupa yangu, au sehemu yote ya mwili wangu,
ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu
ninaitisha nguvu ya moto wa Roho Mtakatifu
kutoka mkono wa kuume wa Mungu Baba
kutoka mkono wa kuume wa Mungu Baba
kuteketeza kila kifungo cha magonjwa
kuteketeza kila kifungo cha magonjwa
alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu,
alichokihifadhia shetani ndani ya mwili wangu, ili kunikosesha raha, ili kunikosesha riziki zangu, ili kunikosesha kazi,
ili kunikosesha raha, ili kunikosesha riziki zangu, ili kunikosesha kazi, ili kunikosesha amani.
ili kunikosesha amani.
Sasa ninapanda mbegu
Sasa napanda mbegu
ya uponyaji wa kiroho na kimwili ndani mwangu.
ya uponyaji wa kiroho na kimwili ndani yangu.
Ninapanda mbegu ya nguvu ya afya njema ndani mwangu.
Ninapanda mbegu ya nguvu ya afya njema ndani mwangu.
Ninapanda mbegu ya muujiza wa Mungu ndani mwangu.
Ninapanda mbegu ya muujiza wa Mungu ndani mwangu.
Ninapanda mbegu ya ushindi katika kila nitakaloliendea.
Ninapanda mbegu ya ushindi katika kila nitakaloliendea.
Ninapanda mbegu ya mafanikio katika kila nitakaloligusa.
Ninapanda mbegu ya mafanikio katika kila nitakaloligusa.
Katika jina la Yesu.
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 Damu ya Yesu Kristo inifunike.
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 Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Damu ya Yesu Kristo ikaniponye na magonjwa yote sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ufahamu wangu uliofungwa.
Ufahamu wangu uliofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Afya yangu iliyofungwa.
Afya yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu uliofungwa.
Uchumi wangu uliofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imani yangu iliyofungwa.
Imani yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwangu sasa.
Narejesha kwangu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Familia yangu iliyofungwa.
Familia yangu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwetu sasa.
Narejesha kwetu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Elimu ya watoto wetu iliyofungwa.
Elimu ya watoto wetu iliyofungwa.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Kwa nguvu za dunia na za ushirikina.
Narejesha kwao sasa.
Narejesha kwao sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kitu kilichofungwa.
Kila kitu kilichofungwa.
Kitu gani ambacho kimefungwa ndani mwako? Mimi sijajua kuna vitu ambavyo vimefungwa ndani mwako, unahitaji vifunguliwe leo kwa nguvu za kidunia na za ushirikina. Kuna vitu vimefungwa ndani mwako. Wewe sema tu kimoyomoyo tu, kitu ambacho unatamani kifunguliwe sasa. Tuko katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu katikati yetu sasa, inasikiliza kinywa chako na sala yako inatoka moyoni, na hasa katika mahitaji hayo uyatamaniyo. Na hakika kwa uwepo wa Mungu kupitia madhabahu haya matakatifu na kupitia neno lake takatifu tulilolisoma siku ya leo, ndilo ukombozi wako, ndio uponyaji wako, ndio ushindi wako, ndio muujiza wako, ndio mafanikio yako, ndio kuinuliwa kwako. Haya madhabahu ya Mungu na hata neno hili takatifu tulilolisoma ndiyo silaha ya ushindi wako. Fungua tu. Unafunga ambavyo unaona vimekufunga katika nafasi ya familia, katika nafasi ya jamii, katika nafasi ya kanisa, katika nafasi ya serikali. Omba, Mungu anatenda hayo ndani mwako sasa. Tunaendelea. Na vifungo vyote vilivyofungwa ndani mwangu vikafunguliwe leo, na kuanzia sasa ninavisafisha na kuvifungua vifungo hivyo kwa damu ya Yesu Kristo, leo na hata milele. Amina. Tuombe. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikize sala za kanisa lako, yale ile tunaomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi tukae kwa ajili ya matoleo. Wakati wa sala ya mwisho, kubariki vitu na kunyunyizia maji ya baraka. Amina.